MBAYU TV, haya ni maandamano ya amani ambayo yanaratibiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo hii wapo katika jiji la Mwanza, hapo wanafanya maandamano yao ya amani. Mimi nakwenda kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao leo hii wamejitokeza kushiriki maandamano haya. Braza, mambo vipi? Shwari. Bwana, umejitokeza kushiriki maandamano haya ambayo yanaratibiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Unadhani maandamano haya yanapeleka ujumbe gani kwa watawala ambao ndio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kutokana na vitu vinavyosababisha watu kuandamana, kwa wingi wa watu itaonekana kwamba hicho kitu wanachokipigania ni kweli na kinahitajika kwa wananchi.
Vitu hivyo ni vitu gani ambavyo vimekupelekea wewe mpaka leo utoke nyumbani kwako uache shughuli zako ujitokeze barabarani kwenda kuandamana?
Cha kwanza, ugumu wa maisha, gharama ya maisha imekuwa juu. Cha pili, umeme unakatika mara kwa mara kiasi kwamba tulikuwa tunajua kwamba umeme unakatika sababu ya maji kutokujaa, lakini sasa hivi mvua inanyesha kila siku, mabwawa yamejaa, lakini umeme bado unakatika. Cha tatu, katiba.
Unahitaji katiba mpya.
Ya katiba mpya. Cha nne, tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi iwe huru, isiteuliwe na rais. Basi ndio vitu kama hivyo.
Ndio, unadhani kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sehemu gani pana changamoto?
Rais anayekuwa madarakani kutokushtakiwa akiwa madarakani.
Ni hilo.
Ndio maana.
Asante sana kwa TV. Mimi naendelea kufanya mahojiano na baadhi ya watu au wananchi ambao leo hii wamejitokeza kushiriki maandamano haya ya amani ambayo yanaratibiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapa nipo na mama yangu. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Pili Shura.
Mama, haya maandamano unadhani wewe kwa nini umetoka kuja kushiriki maandamano haya?
Nimetoka kuja kushiriki maandamano haya. Kwanza nina furaha tangia nimezaliwa sijawahi kukutana na furaha kama hii. Nimekuja kusaka haki yangu.
Haki gani mama ambayo umekuja kuitafuta kwa njia ya maandamano haya?
Nimekuja kusaka haki ili nipate katiba mpya.
Unahitaji katiba mpya. Labda kwenye katiba ambayo tunayo, unadhani sehemu gani kuna changamoto mama?
Sehemu zote zinafeli
Sehemu zote. Kwa tunahitaji katiba mpya kabisa.
kabisa kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu.
Asante sana.